Neno la leo lipate kutuponya sambamba na mafunuo uliyotupa kwa ajili ya uponyaji wa kupitia samaki na miujiza kupitia samaki. Neno hili likapate kuingia ndani ya mioyo yetu na likapate kupanda mbegu isiyooza, mbegu isiyoharibika, mbegu ambayo itaota kwa kila mmoja siku hadi siku, mwaka hadi mwaka. Neno hili likawe ni taa ya kuangaza miguu yetu ambao miaka mingi na muda mrefu tumetembea gizani. Tufunulie akili tupate kuelewa maandiko uliyoyaweka humu. Ni katika jina lako Yesu lenye nguvu na mamlaka, amen.
Na
Samaki wa kupokea miujiza, tusome.
Samaki. Yesu Kristo atukuzwe, makuhani wa Kristo. Yesu Kristo atukuzwe kanisa. Bado sijasikia. Yesu Kristo atukuzwe, makuhani wa Kristo. Yesu Kristo atukuzwe kanisa. Neno linasema samaki wa kupokea miujiza. Nitasoma kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai kama ilivyoandikwa. Baada ya Yesu Kristo wa Nazareti kuwatokea wanafunzi kwa mara ya tatu, ambao aliwakuta wakiwa nje katika ziwa Tiberia usiku kucha wakijaribu kuvua samaki, lakini bila kufanikiwa. Yesu alipowatokea pwani, aliwapa maagizo fulani, na ingawa hawakutambua, walifanya alivyoagiza, na matokeo yake walipata samaki wengi sana.
Ingawa hawakumtambua, hapa kuna typing error, ehe. Walifanya alivyowaagiza na matokeo yake walipata samaki wengi sana. Tusome Yohana.
Yohana Mtakatifu mlango 21 kuanzia mstari ule wa kwanza hadi wa sita. Nitasoma kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai kama ilivyoandikwa. Baada ya hayo Yesu alijidhihirisha tena kwa wanafunzi wake penye bahari ya Tiberia, naye alijidhihirisha hivi: Simoni Petro na Tomaso aitwaye Pacha, na Nathanieli wa Kana ya Galilaya, na wana wa Zebedayo, na wengine wawili wa wanafunzi wake walikuwepo pamoja. Simoni Petro aliwaambia, naenda kuvua samaki. Nao wakamwambia, sisi nasi tutakwenda nawe. Basi wakaondoka wakapanda chomboni, ila usiku ule hawakupata kitu. Hata asubuhi kulipokucha, Yesu alisimama ufuoni, walakini wanafunzi hawakujua ya kuwa ni Yesu. Basi Yesu akawaambia, wanangu, mna kitoweo? Wakamjibu, la. Akawaambia, litupeni jerife upande wa kuume wa chombo, nanyi mtapata. Basi wakatupa, wala sasa hawakuweza kulivuta tena kwa sababu ya wingi wa samaki. Amina.
Haleluya, haleluya. Baada ya Yesu kufufuka mara ya tatu anawatokea wanafunzi wake.
amina.
Baada ya kuondoka duniani, wanafunzi walirudi kwenye kazi zao, wakaamua kwenda kutafuta samaki.
Ndiyo. Amina. Amina.
Lakini lengo kubwa la Yesu kuwaacha duniani, aliwaacha ili wafanye kazi ya Mungu, aliwaacha ili wahubiri Injili, aliwaacha ili wamtumikie.
Ndiyo. Amina. Amina.
Lakini wao wakasahau kazi walioachiwa, wakarudi kwenda kuvua samaki.
Amina. Ndiyo. Amina.
Wakiwa katika kando ya ziwa la Tiberia, hapo ndipo anawatokea mara ya tatu.
Amina. Amen.
Walipomuona hawakumtambua, hawakujua kama ni yeye.
Amina. Amina. Amina.
Ili wamjue kwamba ni yeye, akaanza kuwafanyia miujiza.
Ndiyo. Amina.
Akawaambia, litipigeni jerafa, litwekeni mpaka kilindini.
Ndiyo.
Wale wanafunzi wakawa na hofu, wakawa na wasiwasi, wakawa na mashaka.
Amina. Amen. Amina.
Huyu anayetuambia hivyo ni nani?
Amina. Ndiyo. Amina.
Hatumjui. Na sisi tumeteseka usiku kucha, tumetafuta samaki hatupati.
Amina. Ndiyo.
Kila tunapoweka jirafa letu tunatoka kapa.
Amina. Amina.
Lakini huyu mtu anayesema tuliweke ni nani?
Amina. Ni nani?
Wakaanza kushindana wenyewe kwa wenyewe, lakini wakasema maadamu ni mtu ametokea, hatujawahi kumuona na hatumtambui, wacha tuliweke jirafa tuone kama kweli maneno yake Anayoyatamka ni sawa, anayoyatamka ni sawa.
Amina. Amen. Amina. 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 Amina.
Sema ameni popote ulipo.
Amina.
Walipopiga jirafa likazama mpaka kilindini, Biblia inasema samaki waliingia wakawa ni wengi sana, mpaka walipokuwa wanavuta wakashindwa kulivuta, wakaomba msaada.
Ndio. Amina. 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 Ndio. Amina.
Sema ameni popote ulipo.
Amen. Amina.
Lengo kubwa la Yesu sio kwamba alitaka wapate samaki wengi, bali alitaka wamtambue kwa muujiza ule wa samaki ili wamjue yeye ni nani.
Ndio. Amina. Amina. Ndio.
Kwa nini anafanya muujiza wa samaki asifanye miujiza mingine?
Amina. Ndio.
Ni kwa sababu samaki alikuwa ni wa muhimu sana.
Amina. Amina.
Samaki alikuwa ni kitoweo cha muhimu sana. Ndani ya mwili analeta protini, ndani ya roho analeta nguvu za rohoni.
Amina. Amen. Amina.
Sema ameni mpaka wachawi wasikie.
Amina.
Waliporudi akawaambia, leteni samaki hao tupate kula pamoja nao.
Ndio. Amina.
Biblia inasema palikuwa na jiko la mkaa, wakaweka juu ya wavu, wakawakala samaki wa kuokwa, wote wakashiba, wakapata nguvu mpya, wakamtambua yeye ni nani.
Amina. Ndio. Amina. Amina. Ndio. Amina.
Kila mmoja Roho Mtakatifu akaingia ndani yake, wakawa na shauku ya kwanza kutumika, wakawa na shauku ya kwanza kuombea.
Amina. Ndio. Amina. Amina. Amina.
Kumbe samaki analeta upako, kumbe samaki analeta nguvu za ajabu.
Amina. Amina.
Yesu mwenyewe alimtumia kwa ajili ya kuongeza imani kwa wanafunzi wake.
Amina. Amina.
Leo kupitia ibada ya leo, kuna upako utaingia ndani yako, kuna nguvu ya kiroho iliondoka kupitia samaki wa leo.
Ndio. Amina. Amina. Ndio.
Tunaingia mwezi wa 9, karama zako zilizolala zitaenda kuinuliwa tena, karama zilizokufa zitaenda kufufuliwa tena.
Amina. Ndio. Amina. Ndio. Amina.
Sio karama pekee, kuna vitu vingi ndani ya maisha yako vimekuwa havieleweki, vimekuwa haviendi, biashara zimekufa, mitaji imekufa, ndoa zimekufa.
Ndio. Amina. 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 Kabisa. Amina. Amina.
Leo kupitia samaki wa leo zinaenda kufufuliwa.
Ndio.
Kuna mtu nyota yake itaing'aa tena, kuna mtu biashara yake itainuka tena.
Amina. Amina. Amina.
Utakapomla ndivyo utakapoanza kuona, ndivyo utakapoanza kuona matokeo.
Ndio. Ndio. Amina.
Sema ameni yenye uhakika popote ulipo.
Amina.
Ehe.
Hivyo wanafunzi walikumbushwa tena mamlaka ya Yesu na kwamba wao walipaswa kumtegemea yeye.
Ehe.
Kitabu cha Yohana Mtakatifu sura 21 mstari wa 7 hadi ule wa 9.
Ndiyo.
Ninasoma kitabu cha Yohana Mtakatifu sura 21 kuanzia mstari ule wa 7 hadi wa 9, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kama ilivyoandikwa. Basi yule mwanafunzi ambaye Yesu alimpenda akamwambia Petro, ndiye Bwana.
Ehe.
Naye Simoni Petro aliposikia kwamba ni Bwana, akajifunga vazi lake, maana alikuwa uchi, akajitupa baharini. 8. Na hao wanafunzi wengine wakaja katika mashua, maana hawakuwa mbali na nchi kavu, ila yapata dhiraa 200, huku wakilikokota lile jerife lenye samaki. 9. Basi waliposhuka pwani, wakaona huko moto wa makaa, na juu yake pametiwa samaki na mkate. Amina.
Haleluya.
Amina.
Kumbe kitendo cha Yesu kuwapa wanafunzi samaki ilikuwa inawakumbusha kwamba wajifunze kumtegemea Yesu peke yake.
Ndio. Amina.
Mwanzo walipokuwa wakivua zile samaki hawakuwa wanamtegemea Yesu. Na unajua wavuvi wengi wanapenda kutumia sana nguvu za giza.
Amina. Amina.
Kwenye mabahari, kwenye maziwa, utaona wanatumia sana nguvu za giza.
Ndio.
Na wengi wanapoteza nyota zao kwa sababu ya kutegemea mashetani.
Amina. Ndio. Amina.
Lakini baada ya Yesu kutokea, hapo ndipo akawaonyesha, mkinitegemea mimi mtapata samaki.
Ndio. Ndio. Amina.
Ukimtegemea Mungu utapata kila hitaji unalolihitaji.
Amina. Amina.
Wapendwa, tunachotakiwa kujifunza, tujifunze kumtegemea Mungu kwa kila jambo.
Ndio.
Kuna watu wameweka matumaini yao kwa waganga wa kienyeji, wameweka matumaini yao kwa mizimu, wameweka matumaini yao kupitia madawa ya kienyeji.
Amina. Amen. Amina. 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 Ndio. Amina.
Mtegemee Yesu peke yake, yeye ndiyo kila kitu.
Amina.
Hata kama umefanya kazi kwa muda mrefu, lakini hakuna mafanikio, hakuna matokeo, kama hawa wanafunzi Wa Yesu
Amina. Ndio. Amina. Amina.
Ndio.
walivua samaki kwa muda mrefu, usiku kucha walikuwa hawalali, walikuwa wanapokezana.
Amina. Amina. Amina.
Leo ni zamu yako, sasa hivi ni wewe, lakini hawapati chochote.
Amina. Amina.
Ni kwa sababu hawajaweka tumaini lao kwa Bwana.
Ndiyo. Amina.
Leo samaki hawa watakukumbusha kuweka tegemeo lako kwa Yesu.
Ndio. Amina.
Hata kama kuna washawishi watakujia wakushawishi kwamba uende kwa waganga, utakumbushwa kwamba Mungu pekee ndio awezaye kukusaidia.
Amina. Ndio. Amina. Amina.
Kama iko shida unapitia, mwite Yesu atafanya.
Amina. Ndio. Amina.
Lipo jambo limekuwa gumu kwako, mwite Yesu atafanya.
Ndio. Amina.
Usiweke tegemeo lako kwa wanadamu, usiweke tegemeo lako kwa miungu mingine, mtegemee Mungu peke yake.
Amina. Amina. Amina.
Sema ameni mpaka wachanganyikiwe.
Amina.
Sema ameni mpaka wasikie kule waliko.
Amina.
Kama ulikuwa na roho ya kwenda kwa waganga, ukikaa nyumbani kila wakati unasikia kiroho kinakwambia kuna mganga yuko sehemu fulani, utafuta mganga yuko sehemu fulani.
Amen.
Kwa samaki wa leo hautategemea tena waganga tena.
Amina. Ndio. Amina.
Kama una irizi ziko nyumbani, ukisha mla tu leo, ile irizi unaenda kuichoma mwenyewe.
Ndio. Amina. Amina.
Kuna watu walipewa mikoba na bibi zao, wamerisishwa mavazi ya kichawi.
Ndio. Amina.
Ukisha mula samaki wa leo, ile mikoba utaiteketeza mwenyewe, utaikabidhisha mwenyewe, utaenda kubeba bila kuambiwa.
Ndio. Amina. Amina. Amina.
Uko tayari ukabidhi?
Tuko tayari.
Muulize jirani yako, utakabidhi ama utaficha?
Utakabidhi ama utaficha?
Atake asitake, samaki huyu atakukumbusha hichi unachokitegemea sio Mungu wa kweli.
Ndio. Amina. Ndio. Amina.
Muulizeni Demetrio, wakati Paulo anaingia Asia, alimkuta mtu mmoja anaitwa Demetrio aliyekuwa anatengeneza vihekalu kwa ajili ya kuwapatia watu wa viabudu, na walipokuwa wanaviabudu walikuwa wakipata faida, walipata manufaa.
Amen. Amina. Ndio. Amina. Amina. Ndio. Amina. Amina.
Biblia inasema Paulo alipoingia katika Asia akaanza kuhubiri Injili, Injili yenye moto wa Roho Mtakatifu.
Amina. Amina. Amina.
Watu waliokuwa wanategemea vile vihekalu vyenyewe vikasisi, vikafa, haviwezi tena kusema, haviwezi tena kutoa sauti.
Ndio. Amina. Amina.
Na vihekalu hivi vilikuwa vimetengenezwa kwa jina la Mungu aliyekuwa anaitwa Diana, yani Mungu mke.
Amina. Ndio. Amina. Amina.
Ndipo Demetrio akapiga mbiu akasema, watu wa Asia wote na walioko nje, njooni tupambane na Paulo, maana huyo Paulo aliyeingia hapa ameleta balaa.
Ndio. Amina. Amina. Ndio. Amina.
Mungu mke wetu anadharauliwa, kuna hatari ya kuondoka kabisa kwenye uso wa dunia.
Amina. Amina. Amina.
Vihekalu tukiviomba havileti tena majibu, vihekalu tukiviita havitoi tena matokeo.
Ndio. Amina. Ndio. Amina.
Hiyo yote ni kwa sababu ya Paulo.
Amina.
Kuna watu manyumbani mwao wana vitu wanasema, nimekabidhiwa na baba, nimekabidhiwa na shangazi, nimekabidhiwa na mjomba, nimekabidhiwa na bibi.
Ndio. Amina baba. Amina. Amina.
Vile vitu kila anapoenda, kama ni nyumba ya kupanga, akikisahau mule anachanganyikiwa.
Amina. Ndio. Amina.
Saa zote kiko kwenye kitanda chake, saa zote kiko kwenye chumba chake.
Amina. Amina. Amina.
Saa nyingine kimekuwa kama ni sanamu iko pale, ukimuuliza ni nini, anakuambia huo ni urembo.
Ndio. Amina. Amina.
Mwingine ni kapu tu kalitundika, hana kazi nayo.
Kabisa. Amina.
Ukimwambia tuchome moto, anakuambia kwani hapo kimekukalia kichwani, kiache hapo hapo.
Ndio. Amina.
Kumbe amekabidhiwa na bibi, na bibi amemwambia kitakulinda, ukiomba chochote kitakufanyia.
Amina. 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 Amina.
Matokeo yake ameingia kwenye mateso, anatafuta namna ya kutoka mule, lakini anashindwa.
Ndio. Amina. Amina.
Kupitia ibada ya samaki wa miujiza hiyo, hivyo vihekalu vinaenda kufa, hiyo mikoba inaenda kumalizika nguvu.
Ndio. Amina. Amina.
Kama uko nayo haitafanya kazi tena.
Ndio. Amina baba.
Kama ulikuwa unaiita inaitika, haitaitika tena.
Amina. Amina.
Ulikuwa ukiita inakwambia mami, tuko hapa, utaita haitasema.
Ndio. Amina.
Ilikuwa inasema dadi, tuko hapa, leo utakuta wanatoa udenda tukuru.
Ndio. Amina.
Sema ameni popote ulipo.
Amina.
Hebu sema niko tayari ni wakute wamekufa kabisa.
Niko tayari nikute wamekufa kabisa.
Yaani kitakapoingia kwenye tumbo lako ujue mambo Yameharibika kwa wachawi.
Ndio.
Amina.
Maandiko anasema hamna amani kwa wabaya, hapana amani kwa washirikina.
Ndio. Amina.
Ndio samaki wa leo, ndio miujiza ya leo.
Amina. Amina.
Adui ulikuwa humjui, utashangaa leo anajisema.
Ndio. Amina Baba.
Uliwahi kuona paka anakuja nyumbani kwako, anaongea anasema mimi mama Sikitu.
Ndio.
Ni leo.
Amina. Amina. Makofi yako kabisa na vigelegele. Amina.
Gusa huyo jirani, mwambie kuhani akutanii. Kama umekuja bila kujipeleleza, usiwaguse hao samaki.
Amen. Amina Baba.
Sema amina yenye ushindi kabisa.
Amina.
Uko tayari ifanyike?
Tuko tayari.
Sasa chunga huyo uliyekaa naye.
Amen.
Tukishafika kwenye hilo zoezi, ataeti kama anaenda toilet.
Amina.
Ujue huyo ameshapima akaona huu mziki siuwezi.
Amina Baba.
Lakini ukimwona amebaki, unajua tuko naye pamoja. Kila mtu hakikisha anamchunga mwenzake.
Amina. Amina.
Sema amen yenye uhakika kabisa.
Amina.
Ehe, somaji tuendelee.
Pia aliwakumbusha yeye ndiye aliyewatunza alipoandalia chakula na kuwapa.
Ndiyo.
Watu wengi wanaoteseka na magonjwa
Ndiyo. Yaliingia.
yaliingia kwa njia ya chakula, kama siyo kula kwenye sherehe au misibani, basi yaliingia kwa njia ya ndoto za kula.
Ehe. Ndiyo. Sawa. Ndiyo.
Hata tukiangalia kilichomwangusha Adam na Hawa katika bustani ya Edeni kilikuwa ni chakula.
Kilikuwa ni chakula. Sema amen.
Amen.
Mungu ambaye ni Yesu aliwakumbusha kwamba yeye ndiye atakayewatunza. Ndio maana aliwaandalia chakula, samaki wa kuokwa.
Amina. Amina.
Asilimia kubwa ya watu mateso yao walio nayo au magonjwa walio nayo yaliingia kwa kupitia chakula.
Amen. Amina. Amina. Amina Baba.
Kama sio kula kwenye sherehe, kama sio kula kwenye msiba, basi ukichunguza alilala akaota kwamba kuna vitu analishwa.
Ndio. Amina. Amina. Amina.
Sema amina popote ulipo.
Amina.
Ni kweli kila msiba unaotokea wewe hautaki kuukosa, ni vizuri sana.
Amen. Amina. Amina.
Lakini je, ni lazima ukienda kule ule chakula?
Amina.
Utakuta mtu anaenda kwenye sherehe ya msiba mpaka anagombea chakula, akiwekewa kidogo mpaka chozi linamlengalenga.
Amina. Amina Baba.
Ile uli yale magunia ya mchele yamenunuliwa yote yameenda wapi?
Amina. Ndio.
Ndio aliwekeka kakaupawa kamoja.
Amina. Amina.
Yaani mtu anasononeka kwa sababu ya chakula cha kwenye msiba.
Amina. Amina.
Wasomee Ezekieli wakuelewe vizuri. Soma Ezekieli sura ya 24 na mstari wa 16 pale. Soma haraka haraka wasomaji.
Ezekieli mlango wa 24 na mstari ule wa 4, kama ilivyoandikwa kwa jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai.
Ehe. Ndio.
Vikusanye vipande vyake ndani yake.
Ezekieli
Kitabu cha Ezekieli 24 mstari wa 16, nasoma kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
24:16.
Amina.
Mwanadamu, tazama, ninakuondolea kwa pigo moja tunu mteule
Mwanadamu, tazama, na kuondolea kwa pigo moja tunu wako mteule wa macho yako ambao kila wakati unakutana naye.
wa macho yako,
Ehe.
walakini hutaomboleza wala kulia, wala yasichuruzike machozi yako.
Hutaomboleza wala hutalia. Ehe.
Mstari wa 17, ugua lakini si kwa sauti ya kusikiwa.
Sawa. Kamata break hapo my brother.
Amen.
Manake Yesu anamwambia Ezekieli, ninaleta pigo na hili pigo litabeba tunu wako mmoja mteule ambaye ni wa macho yako.
Amina. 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 Amina.
Inawezekana alikuwa ni mama yake mzazi, au alikuwa ni mke wake, au alikuwa ni baba mzazi, lakini anampa onyo kwamba usiomboleze wala usilie kwa sauti, umia moyoni, lakini watu wasikusikie.
Amina. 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 Ndio. Amina. Amina. Ndio. Amina.
Inawezekana Ukaondolewa tunu mteule, yaani mke wako aondoke au mume aondoke, lakini usilie, au baba aondoke, lakini usitoe machozi.
Amina. Amina. Ndio. Amina. Ndio.
Ndio kitu ambacho Mungu anamwambia Ezekiel, usije ukalia wala kuomboleza.
Amina. Ndio. Amina.
Nini kinaendelea mbele? Hebu soma.
Usifanye matanga kwa ajili yake yeye aliyekufa.
Ehe, ngoja ngoja ngoja, utapigwa kiti sasa hivi.
Amen. Amina Baba.
Sema ameni popote ulipo.
Amina.
Anaweza wakainua kiti wakakurushia, wakazani wewe ndio umesema, lakini aliyetamka ni Ezekieli kupitia neno la Mungu kwamba usifanye nini?
Amen. Amina. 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 Matanga.
Matanga.
Amen.
Sijui 40 ya baba, 40 ya mama, usifanye matanga.
Amina Baba. Amen. Amina.
Sio mimi nimesema,
Amina Baba.
sio mimi.
Amina.
Sijui twende tukaombe pale kwenye kaburi la baba, matanga hayo.
Hapo. Amina.
Tuendelee msomaji. Ehe.
Jipike kilemba chako, ukavae viatu vyako, wala usiifunike midomo yako, wala usile chakula cha watu.
Ehe. Viatu vyako. Ehe.
Amina.
Fikiria umefiwa na tunu mteule, alafu unaletewa sahani hapo unaambiwa usile.
Amina. Amina.
Ni Mungu amesema.
Amina Baba.
Chakula cha watu usifanye nini? Mara ngapi umekula vyakula vya watu kwenye misiba?
Usile. Mara nyingi sana Baba.
Hivi ndivyo vimekufunga. Mara ngapi mtu wa pale kijijini kwenu unasema tunamsikia toka tulipozaliwa kwamba yeye ni tajiri, ana mabasi ya mikoani, akifanya tu tusherehe kijiji chote kinahamia pale, na wewe ndio unaenda kugombea ubwabwa pale, pilau pale, na saa nyingine kama ulivyokuwa unakunywaga na bia unabeba huku na huku, kumbe unajimaliza mwenyewe.
Amina. Amen. Amina. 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 Amina.
Kwa nini akafanya hii sherehe?
Amina.
Ni kwa sababu aendelee kutajirika.
Amen. Amina.
Unapokula chakula, yeye ndo anafanikiwa.
Ndio. Amina.
Chakula ndio kilimwangusha Adam na Hawa pale Eden.
Amina.
Chakula kina uwezo wa kumaliza nguvu za kiroho. Chakula kina uwezo wa kuingiza uchawi ndani yako.
Amina.
Kina uwezo wa kuingiza magonjwa ndani yako.
Amina. Amina Baba.
Asilimia kubwa ya mateso watu walio nayo ni vyakula.
Ndio. Amina.
Sema haleluya.
Haleluya.
Sema ameni mpaka wachawi wasikie.
Amina.
Hata kama kuna mahali ulianguka kwenye zinaa, kilichoanza ni nini?
Amen.
Chakula.
Chakula.
Nataka kwenda kula dina na wewe.
Amina. Amina Baba.
Nataka kwenda kula lunch na wewe.
Amina.
Kwa nini sasa tukale lunch? Ah, usije tu.
Amen.
Just tu ni nani tu.
Amina.
Chakula baada ya kula unapiga mahesabu, sijawahi ona chakula kitamu namna hii.
Ndio. Amina Baba.
Kwa hiyo kila utakachoambiwa wewe ni tayari.
Amina.
Muulizeni Esau, haki ya mzaliwa wake wa kwanza inaondoka kupitia chakula.
Amina. Ndio. Amina.
Chakula tu cha dengu ambacho kilikuwa kimepikwa na Yakobo, anamuomba Esau, anamuomba nipe chakula cha dengu.
Amen. Ndio. Amina. Amina.
Yakobo anamkatalia, anamwambia huwezi kugusa kwenye hii sahani.
Amina.
Kama unataka uguse, niuzie haki yako ya mzaliwa wa kwanza.
Amina. Amina. Amina.
Haki ya mzaliwa wa kwanza manake nyota yako uliozaliwa nayo ndio inaondoka kupitia chakula.
Amen. Ndio. Amina. Makofi kanisa ya Amina.
Sema amen yenye uhakika.
Amina.
Inawezekana haki yako ilipotea kwenye kile chakula cha sherehe, chakula cha matanga, chakula ulichoitiwa hotelini, ndicho kilichobeba nyota yako.
Amen. Amina. Amina. Ndio.
Ndio maana mateso uliyo nayo hayaishi kwa sababu ulishauza mwenyewe.
Amina. Amina.
Leo kupitia samaki hawa, yoyote aliyechukua, yoyote aliyeuziwa, yoyote aliyeiba, iwe aliiba au alipewa, leo anaenda
Amina. Ndio. Amina. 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 Amina.